Kwa mkoa wetu wa Geita toka mwaka 94 tulikuwa hatujawa na maeneo ya uchimbaji mdogo, lakini kwa kipindi chake hiki zile leseni zote za utafiti zimesharudishwa kwa wananchi kwa wachimbaji wadogo wadogo, na hivi sasa hakuna tena lalamiko la kupata maeneo ya kuchimba. Lakini kikubwa ambacho naenda kumwambia, azidi kuboresha maslahi ya wachimbaji, tupewe mikopo kama wanavyopewa wakulima, tupewe na sisi ruzuku, kwa sababu kwa kipindi hiki wachimbaji tunachangia pato la taifa karibu 3% na kuendelea, kitu ambacho kule nyuma hakikuwepo. Na nitamshauri wachimbaji wengi hatuaminiki, hususan kwenye taasisi za mikopo. Hatuaminiki kama wanavyoaminika wakulima, hatuaminiki kama wanavyoaminika wavuvi. Lakini ushauri wangu kwa Mheshimiwa Rais, wanapotaka kuwakopesha wachimbaji, kazi kubwa ni kwenda ofisi ya madini. Watachukua wachimbaji wa maeneo hayo, waende ofisi za madini, waangalie malipo waliyofanya kwa kipindi cha mwaka mzima, alafu baada ya hapo watengeneze mfumo wa kuweza kumkopesha kulingana na kile anachokizalisha kwa mwaka. Nafikiri jambo kubwa ni sisi wachimbaji, kwa sababu tumeshapatiwa maeneo ya uchimbaji, basi na sisi tupate mikopo kama wanavyopata sekta nyingine.